Somo langu katika siku ya leo linazungumza uasi wa sheria ama amri 10 za Mungu. Uasi wa sheria ama amri 10 za Mungu. Nataka tu nikuambie kwamba Mungu wetu anatupenda na ametupatia mwongozo katika ulimwengu huu tulionao. Na hakuna nchi ambayo kila siku nazungumza kwamba hakuna nchi ambayo imefanyika kuwa na uhuru ikawa haina sheria, haina katiba. Duniani hapa tunaongozwa kwa sheria. Iwe ni mbunge kuna sheria zinamuongoza. Iwe ni waziri kuna sheria zinamuongoza. Hakuna nchi yoyote ambayo haina katiba ama haina sheria ya nchi. Rais mwenyewe anaongozwa na sheria. Kwa hiyo mtu awaye yoyote atakayekuambia kwamba sheria ya Mungu ilishabongomelewa msalabani, huyo anakufundisha kukupeleka kwenye uovu. Huyo anakupeleka kwenye anguko. Huyo anakupeleka kwenye hali ambayo si ya hali nzuri, anakupeleka kwenye anguko ambalo utajikuta umedumbukia. Roho Mtakatifu haji kwetu pasipo kuzingatia sheria. Mungu alimtuma Roho Mtakatifu ama Yesu alimwagiza Roho Mtakatifu katika ulimwengu huu. Lakini huyu Roho Mtakatifu hatotoa mafunuo yaliyo nje, yako nje ya mipaka ya sheria ya Mungu ama neno la Mungu na katiba Mungu aliyoiacha katika ulimwengu huu. Katiba ya Mungu ameiacha duniani kama mwongozo kwa mwanadamu. Lakini leo hii hapa sisi tumeivunja sheria, tumeacha sheria, na ndiyo maana kuongezeka kwa makanisa kila kunapokucha, kwamba makanisa yanaongezeka, lakini kwa sababu hiyo hatuoni matokeo ya makanisa haya kuleta suluhisho la watu kubadilika mioyo yao. Kwa sababu gani? Kwa sababu tumeiasi sheria ya Bwana, tumeasi mwongozo, tumekataa katiba, tumekataa kulimitiwa, tunahitaji uhuru. Yaani kanisa la leo limepewa kauli mbiu na mafundisho ya chuo cha Biblia namna ya uongozi wa uongo wa kishetani. Na shetani alijua kabisa kwamba atakapotumia hii saikolojia katika vyuo vya Biblia na kuingiza propaganda katika fasiri za Biblia kupitia maandiko matakatifu ya kwamba sheria hatuongozwi na sheria, sisi tuko huru. Kwa hiyo sisi hatuongozwi na sheria, na kupelekea kukataa sheria. Imefikia hatua watu wengine wameanza kusema Biblia si kitu chochote, Biblia haiwezi kukuongoza, Biblia ni kama kitabu kama kitabu kingine, Biblia ni kama kitu fulani ambacho ni kama kaburi. Watu kadha wa kadha wamefika hatua mpaka hiyo. Ni kwa nini? Walianza taratibu kwenye vyuo vya Biblia, roho wa giza akaingia na akaanza kuwaelekeza ya kwamba sheria haipo. Sisi duniani hapa tuko huru, tunaongozwa na Roho tu Mtakatifu. Tuko huru, tunaongozwa na Roho Mtakatifu. Sisi tumekombolewa, sisi tuko huru, hatuongozwi na sheria. Nataka nikwambie rafiki yangu, zipo sheria ambazo zinahusika katika neno la Mungu. Zipo sheria za Musa ambazo Musa alipewa nafasi kama kuwaongoza wana wa Israeli. Lakini tunapozungumza sheria, ipo sheria ya Mungu iliyowekwa katika neno lake, na Mungu hiyo sheria hajawahi kuibadilisha. Sheria hiyo aliandika mwenyewe kwa chanda cha mkono wake mwenyewe, wakati yupo pale Musa katika ule mlima ambapo alienda kukutana na Mungu kule. Na baada ya kukawia Musa, alikawia Musa akiwa anapewa maelekezo juu ya ulimwengu. Sheria hizi ziliandikwa katika mkono wa Mungu, si katika zile sheria za Musa. Kwa hiyo watu wamelubuni, wamechanganya mambo. Yaani propaganda katika vyuo vya Biblia, katika mifumo ya majesusi, mifumo ya Freemasonic, walipopandikiza mamluki ndani ya vyuo vya Biblia, ndipo sasa wakaingiza ajenda hizi za kuanza kukataa kuongozwa na sheria. Kwa hiyo hapa ndipo tulipofika.
Na matokeo haya ambayo nimeendelea kuyahubiri na kuyafundisha, ikiwa tunakataa sisi hatuongozwi na sheria, maana yake tunapingana na mwongozo wa Biblia, tunapingana na Mungu mwenyewe aliyeziweka sheria hizi tuzifuate. Kwa hiyo sisi hatuko huru kwa kusema kwamba sheria haituongozi. Sisi tunaongozwa na nini? Tunaongozwa na sheria. Tunaongozwa na katiba ya Mungu. Tunaongozwa na limit ya Mungu, kwamba hakuna mchungaji ambaye ataongoza kanisa pasipokuwa katiba ama sheria ya Biblia. Kwa hiyo Biblia imejengwa katika misingi ya sheria zile ambazo Mungu aliziandika katika kichanda cha mkono wake, yani kupitia kidole chake akaandika sheria, muongozo wa mwanadamu duniani namna ya kuishi. Kwa lazima uelewe. Lakini mwanadamu kwa sababu ya matakwa yake ndiyo mambo yaliyotokea hayo, kukataa na kupinga sheria. Na leo hii unavyoona, tumeona kuna kanisa moja inaitwa kanisa la Neema. Maanake hilo ni kanisa ambalo lenyewe limefika hatua na sio hilo tu, wamezidi kuinuka watu wengi, wanazidi kuzungumza kwamba sisi hatuongozwi na Biblia. Yaani baada ya kukataa sasa katika vyuo vya Biblia wamekataa kuhusiana kuongozwa na sheria ya Mungu. Na matokeo yake sasa, kutoka kwenye ngazi ya kukataa sheria ya Mungu, tayari shetani amezidi kuingia ndani yao na kuwahalalishia ndani yao kwamba kwa sababu tuko huru sasa tunaweza tukafanya chochote. Kwa sisi hatuongozwi na Biblia. Wanasema aka ka Biblia ka namna gani? Ka Biblia ni katakataka tu. Ka Biblia ni kaburi. Biblia ni kichaka, ni Biblia ni kitabu ambalo limewafanya watu kuwa maskini, limewafanya watu kuwa watumwa. Utaongozwaje na Biblia? Biblia itakuwaje mwongozo wako? Kwa hiyo ngazi hadi ngazi watu wamefikia hatua ya kuanza kuasi kwa sababu wameanza kukataa mwongozo wa Mungu. Ni sawasawa katika nchi ya Tanzania tumezidi kung'ang'ania kuwa na katiba mpya. Katiba mpya ni kama sheria, sheria mpya zitungwe, sheria mpya au katiba ama mwongozo mpya wa nchi ya Tanzania utakao muongoza rais, utakaoongoza wabunge. Kwa hiyo kunatakiwa kutungwa katiba mpya, mwongozo mpya ama sheria mpya zitakazokuwa zikiongoza katika nchi yetu ya Tanzania, kwa sababu muktadha wa sheria ama katiba zilizopo sasa hivi zinaonyesha kama zina mapungufu, lakini katiba ya Mungu ama sheria ya Mungu haijawahi kuonekana kuwa ina mapungufu, na haijawahi kuondolewa, na haijawahi kupuuzwa. Kizazi hadi kizazi alishazungumza wanadamu tuishi katika sheria hizi, katika mwongozo huu. Kwa hiyo lazima tuelewe hilo, kanisa, na wewe muumini unayenielewa, mtu awaye yeyote atakayekufundisha habari kwamba sheria hazipo, zimegongomelewa msalabani, huyo anakupeleka katika imani ya nguvu ya giza, utahukumiwa kabisa kabisa. Sasa sikiliza vizuri. Tukisoma katika kitabu cha neno la Mungu linazungumza hivi. Neno la Mungu linazungumza hivi. Kwa kuwa wote, katika kitabu cha Warumi 2 mstari wa 12 anasema hivi, kwa kuwa wote waliokosa pasipo sheria watapotea pasipo sheria, na wote waliokosa wenye sheria watahukumiwa kwa sheria. Hebu sikiliza vizuri, narudia hapa upate kunielewa. Kwa kuwa wote waliokosa pasipo sheria, umeelewa? Waliokosa pasipo sheria, maanake hawa hawaijui sheria, lakini wametenda dhambi. Hiki ni Kiswahili, afu nitakusomea Kiswahili fafanuzi zaidi cha kisasa. Yaani kuna watu ambao wanatenda dhambi pasipo kuijua sheria, kwamba inayowazuia wasitende dhambi. Wametenda dhambi pasipo kujua makatazo, pasipo kujua mipaka, wamejikuta wametenda dhambi. Wani kwa lugha nyingine wametenda dhambi pasipo kujua.
Wale waliotenda dhambi, kwa lugha nyingine wanasema wale wanaotenda dhambi bila kujua sheria. Sikiliza, wale wanaotenda dhambi bila kujua sheria wataangamia, ingawaje hawaijui sheria. Maana yake Mungu anazungumza, ijapokuwa kuna mwanadamu anatenda dhambi lakini hajui msingi wa Biblia, hajui sheria, hakuzifahamu sheria, lakini Biblia inasema ili mradi ametenda dhambi kwa kutokujua kwake, Biblia inasema, Mungu mwenyewe, Biblia inasema atahukumiwa hivyo hivyo. Maana yake kwamba umetenda dhambi na hukuijua sheria, hukufahamu amri 10 za Mungu, hukufahamu mwongozo, hukufahamu katiba, hukufahamu mwongozo na mipaka, kanuni ya Mungu, utahukumiwa ili mradi umetenda dhambi. Lakini anasema hivi, ingawaje sheria, na wale wanaotenda dhambi wakiwa wanaijua sheria watahukumiwa kisheria. Umeelewa vizuri? Na wale wanaotenda dhambi huku wanaijua sheria lakini watahukumiwa katika sheria. Ninarudia tena, na wale wanaotenda dhambi wakiwa wanaijua sheria, wakiwa wanajua mipaka, wakiwa wanajua kwamba hapa tumezuiliwa, wakiwa wanajua kwamba hapa kwenye kuzini tunazuiliwa, hapa kwenye kuongea uongo tunazuiliwa, hapa kwenye kushuhudia uongo tunazuiliwa, kwenye tamaa hii tunatamani tunazuiliwa. Na mtu anatenda dhambi huku anafahamu kwamba hiki ninachokifanya ni kosa kisheria, ni kosa katika katiba ya Mungu, ni kosa katika mwongozo wa Mungu, ni kosa katika mwongozo wa mwanadamu Mungu alivyokusudia kuishi hapa katika ulimwengu. Biblia inasema kupitia huyo mtu amekosa, amevunja sheria ya Mungu, ametenda dhambi huku akiwa anajua hii ni dhambi, maana sheria inatuonyesha dhambi. Hatusingetambua sisi kutenda dhambi, tusingekuwa hatujui nini sheria. Manake tunapojua sheria ndipo tunajua hapa tumetenda dhambi. Kwa hiyo kumbe mwongozo wa mwanadamu ni kuitambua sheria. Mwongozo wa Mungu hapa duniani ametuacha, lazima tujue jinsi Mungu alivyoweka utaratibu. Hakuna nchi ambayo utaingia duniani hapa, utaenda tu ukafika Marekani ukaanza kuishi tu kwa sheria zako za Tanzania hapo. Utapigwa, utawekwa gerezani, maana kule kuna sheria zake. Hakuna mtu atatoka Marekani tu from nowhere akaja hapa akalazimisha matakwa yake kule ya Marekani, akaja kuishi nchi ya Tanzania akaingiza sheria zake. Maana yake atakamatwa, maana yake sheria za Marekani sio kama sheria za wapi, sheria za Tanzania. Kila nchi na mwongozo, na hata mbingu na mbinguni kule Mungu ameweka mwongozo ili mwanadamu aweze kuishi katika haki na mwongozo wake, ameweka sheria. Na ndio maana serikali zote za ulimwengu zimeumbwa na zimeikuta mbingu. Dunia hii imekuwepo, tawala zote za serikali, mabunge yote ya serikali yameiga sistimu ya Mungu kwamba nchi lazima iwe na sheria, kwa sababu Mungu ndio alianzisha sheria, alianzisha mwongozo, alianzisha pale Eden, alianzisha mwongozo kwa Adam na Eva, akawapa mwongozo, na mwongozo huo wakauvunja. Wakauvunja kwa sababu katika neno la Mungu linasema usitamani. Katika sheria ya Mungu Biblia inasema usitamani. Lakini Biblia inasema wakati ule mti, Biblia inasema shetani amejiingiza katika ule mti, na ule mti ulipokuwa umekaliwa na yule nyoka, shetani akaingia katika sura ya nyoka akamdanganya Adamu. Na Biblia inasema kwa kumdanganya Adamu, kwa kumwonyesha haya matunda, mmezuiliwa nyinyi msiale, kwa sababu Mungu amejua mkiala haya matunda mtakuwa kama yeye. Mimi mbona nimekula? Yule nyoka akaanza kumwambia hivyo, ambaye ndio shetani.
Sasa Biblia inasema katika Mwanzo 3, ukisoma hapo, ule mti wapendeza kwa macho, wapendeza kwa kuliwa. Ndipo mwanamke yule akautamani. Maanake akaingiwa na tamaa, ile dhambi ya tamaa, akaingiza tamaa ndani yake. Maanake akavunja sheria ya Mungu ambayo aliyowawekea usitamani. Aliwapa vyote, lakini akawazuilia mti mmoja wasiule. Akawapa katiba, akawapa sheria ya kuishi katika dunia hii, ya kwamba nimewapa vyote, nimewapa miti yote, nimewapa vyakula vyote, nimewapa matunda yote, lakini msiguse hiki. Huu ndio mwongozo, na wala msiutamani huu mti, haufai. Vyombo vyote vingine kule, lakini hii hapa akawapa mwongozo. Biblia inaeleza ule mti ukamtamanisha macho, mwanamke akachuma akaula. Kwa sababu ya tamaa ikaingia kwenye ulimwengu huu kwa kupitia mtu mmoja, neno la Mungu linasema. Lakini dhambi ilianzia pale kuvunja sheria ya Mungu. Hawa akavunja sheria ya Mungu ambayo aliingiwa na tamaa akatamani. Na dhambi ya hapa ulimwenguni, nitakufundisha vizuri hili somo, iliingia kwa kitu kinaitwa tamaa, kuvunja sheria ya Mungu ambayo inasema usiwe na tamaa, usitamani, usitamani. Ni miongoni mwa sheria ambazo Mungu aliziweka katika sheria zake alizoziandika kule kwa Musa. Japokuwa hapa alikuwa bado hajazizungumza, lakini anakuja kukuonyesha hapa alikuwa ameshawapa mwongozo. Tamaa ni kuvunja sheria, lakini Hawa akaingiwa na tamaa akavunja katiba ya Mungu ambayo Mungu alikuja kuidhihirisha sasa hapa kwamba mimi niliweka misingi, mwongozo toka Eden. Sasa mpaka hapa kizazi kimezaliwa, kimezaliwa, kimezaliwa. Mungu mpaka hapa anakuja kutoa sasa mwongozo wa mwanadamu namna gani aishi, akaandika. Sasa kipindi hicho watu walikuwa wanaishi kwa mwongozo wa nafsini. Ndipo Mungu akaamua sasa, naomba mzisome, na ndio maana Biblia inasema zisome, ziweke kichwani, sijui nini, weka ujue, utembee, tembea na sheria ya Mungu ndani, uelewe hizi ziwe kichwani mwako, ndani yako. Unapotembea uwe na mwongozo kwamba nikifanya hiki sio sahihi mbele za Mungu, nikifanya hiki sio sahihi mbele za Mungu, nikifanya hiki. Tunaongozwa katika mwongozo wa Mungu. Leo hii hapa tumeasi katiba na sheria ya Mungu, na matokeo yake tunasema sheria hazipo, hatuongozwi na sheria, zimegongolewa msalabani. Na uasi ndio umeanzia hapo, ushoga umeanzia hapo, uovu umeanzia hapo, ni kukataa muongozo wa Mungu, kwa sababu sheria zinakupa mipaka ya kutenda au kuamua mambo. Leo hii hapa Rais Samia katika nchi ya Tanzania angelikuwa haongozwi na katiba, si ana mume, mume wake angemshauri kitu chochote kutokana na fikra zake, kwa sababu ni mwanaume, angemwambia huyu mwanamke, kwa sababu yeye yule mwanamke ni mwanamke tu. Angeshauriwa na mume wake, kafanye hiki hiki na hiki na hiki na hiki. Angeamka Rais Samia, angeamrisha jambo lililotoka kwa mume wake. Na ndio maana hata rais angekuwa mwanaume ana mke wake, wanawake wana namna ya kuwashauri waume zao. Wakina Rais Magufuli, akina Rais Kikwete, akina nani, marais duniani wangeingiziwa mambo na wake zao yakaingia kwenye nchi, kwa sababu wanawake wanaowapenda wangewaingizia. Hivi leo vipi kama unavyofahamu mwanaume alivyo dhaifu kwa mwanamke? Kuna wanaume wengi ni wadhaifu kwa kupindukia kwa wanawake. Vipi leo hii nchi kama isingekuwa na mwongozo wa sheria, ingelikuwa na mauaji kutokana na shauri za wake zao vitandani, miongozo ya wake zao. Lakini kwa sababu nchi yoyote inaongozwa kwa katiba na mipaka ya mwongozo, huwezi ukashauriwa na mke wako au mume wako hapo ukaweza kuja kutangaza leo nchi hii itakuwa hivi na hivi. Ndivyo ilivyo kwa Mungu. Hata ndani ya kanisa tunafuata mwongozo wa Biblia.
Ili ufanye ibada, lazima ibada ili ionekane inakubalika mbele za Mungu, kuna mwongozo umewekwa. Lazima tunapomwabudu Mungu wa mbingu na nchi, ameelekeza namna ya kufanya ibada takatifu kwa kumwabudu yeye. Hatuwezi kuabudu kiholela kwa kujitungia ukasema tunaongozwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu mwenyewe anachunga katiba ya Mungu na mwongozo. Roho anasema, Yesu anasema, Roho yule ataishuhudia iliyo kweli niliyoinena. Yesu anawaacha wanafunzi, anasema nawaagizia msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu, naye ataishuhudia iliyo kweli. Kweli ni ipi? Ni neno la Mungu alilolizungumza. Maana yake hatoweza kufunua mafunuo yaliyo nje ya neno la Mungu. Kwa hiyo mtu anayekuambia sheria imevunjwa haipo, maana yake anakupeleka kwenye anguko la kupingana na kukosana na Mungu. Sasa sikiliza vizuri. Kwa hiyo wewe kama utakuwa umetenda dhambi ukiwa hujui sheria, utapotea na utahukumiwa kwa kutokuijua sheria. Na Mungu atakuhukumu, ni Mungu mwenye haki kwa jinsi hivyo hivyo, kwa kutokujua. Lakini ipo njia ya Mungu ambayo itatumika kukuhukumu wewe ambaye hukuijua sheria, lakini ulitenda dhambi. Kama ulitenda dhambi, haijalishi kwamba hukuijua sheria, lakini umetenda dhambi kwa kutokujua sheria, kutokujua makatazo ya Mungu anayoyazungumza, utafikia hatua siku hiyo ya hukumu utahukumiwa hivyo hivyo kwa kuvunja sheria ya Mungu. Lakini anasema na mwingine ambaye atakayetenda dhambi kwa kuijua, anaijua sheria lakini anatenda dhambi, anavunja sheria ya Mungu, anafanya uasi, anaenda kinyume na maelekezo ya Mungu. Sheria ni maelekezo, sheria ni mwongozo. Ni sawasawa kwenye familia yako, wewe mama, wewe, kila familia ina mwongozo na sheria zake. Huwezi ukaingia tu hapo kwa sababu wewe ni mwanaume na wewe una mwongozo wako kule, ukaanza kuleta mwongozo wa wapi katika nchi ya Tanzania, katika familia ya ndugu yoyote. Ukaingia tu ukaanza kuleta sheria kwenye familia ya mtu, wakati na yeye ana mwongozo wake, katiba yake kama baba na mama. Ukaanza kuingiza sheria, ha, nyinyi watoto mnatakiwa mwenda hivi, wewe mwanamke unafanya hivi, kutokana na wewe unavyoongoza familia yako kule, unataka ukaongoza familia mwenzako. Na ndio maana wazazi, mwanaume, wazazi mnapoona mtoto amefikisha umri wa miaka 18, ameshakuwa mtu mzima, hutaki kumuingilia kwenye maamuzi. Katika nchi ya Marekani kule, mtoto anapofikisha umri wa miaka 18 tu, huyo mzazi hutakiwi kumuingilia chochote, na anaweza akapiga simu polisi. Ukiona na mabwana kule, kama ukumsaidia kipindi ambacho bado ni kibinti mdogo au kijana mdogo, kama atajiingiza kwenye makundi huko, ukaanza kumhalasi, lakini naye hataki, akienda anaweza akakushtaki na ukafungwa, kwa sababu unamuingilia kwenye utendaji. Yeye hauna mamlaka tena, anafata sheria zake, anafata anachokitaka. Ndio sheria ya nchi za Marekani zilivyo. Kwa hiyo lazima uelewe Mungu ameweka mwongozo, na tunapowacha mwongozo ndio chanzo cha uasi, chanzo cha uovu. Lazima tuangalie mwongozo wa Mungu aliyoweka, sisi wanadamu tunapaswa kuishi vipi. Kwa hiyo lazima tuelewe hapo jinsi gani ambavyo tunazidi kuasi katika ulimwengu. Tumeanza katika uasi wa ulimwengu huu taratibu. Taratibu. Sasa ukiona uasi umeanza kuingia, kwa sababu uasi umeanzia kanisani. Uasi umeanzia baada ya kanisa kukataa kuambatana na mwongozo wa Kristo, kukataa kuambatana na kanuni, mwongozo aliyoweka Mungu kwamba nchi ikitaka iende vizuri, kanisa linapotaka kwenda vizuri, ili linipendeze mimi, lazima lifate huu mwongozo. Lakini shetani alivyo mwongo, amekuja kupindua vile vile pale bustani ya Eden, amepindua sheria ya Mungu.
Mungu ameweka mwongozo, usile tunda hili. Yeye anasema yeye Bwana amesema hivi, kila mtakuwa kama yeye, kuleni. Mungu amesema msile, lakini yeye sheria anakuja kuipindua sheria waliopewa, mwongozo waliopewa, katiba waliopewa hapo kuishi katika bustani na katika dunia hii. Wakapewa mwongozo. Yeye anakuja shetani anasema hapana, sio hivyo, fanya hivi. Na matokeo yake leo tuko kwenye dhambi. Kanisa limechanganyikiwa, viongozi wamechanganyikiwa, watu maarufu wamechanganyikiwa, vifo vinatokea kila siku, na chanzo cha kifo ni kuasi sheria za Mungu. Mtu akikuambia sheria zimegongomelewa msalabani, au sheria zilikuwa za Wayahudi tu, au sheria zilikuwa nani, sikiliza, huyo anakudanganya. Huyo ni muuni kama muuni mwingine. Huyu ni mchungaji mpiga debe kama wapiga debe wengine. Mchungaji yoyote, iwe ni askofu yoyote anayesema sheria zimegongomelewa msalabani, ama kwamba yeye yuko huru, anaokolewa kwa neema, yuko kwenye sheria tu, sheria tu. Sisi tuko kwenye sheria, sheria ya lazima. Tuko kwenye sheria ya uhuru. Sheria ya uhuru maana yake ni kwamba haulazimishwi, lakini lazima uifuate. Ukiivunja utahukumiwa. Sheria ya uhuru sisi ndio tulionayo. Hatuko kwenye sheria ya lazima kwamba ukivunja hapo hapo utapigwa mawe. Ilikuwa ni sheria ya Musa ambayo ziliondolewa pale. Hizo ndio sheria zilizoachwa. Sheria za Musa hizo ulikuwa jino kwa jino, hapo kwa papo, kulipizana hapo kwa papo. Akikufanyia hivi mtu, mfanyie hivi na wewe. Akikufanyia hivi, mfanyie hivi na wewe. Lakini sasa hivi tuko kwenye sheria ya Mungu ambayo yenyewe tunatakiwa kuweza kufuata sheria ya uhuru. Umeambiwa usizini, ukizini ni uwawi pale pale. Yaani umepewa uhuru wa kuweza kuchagua uzini ama usizini, na umepewa na muda wa rehema wa kutubu, upotelee kwenye uovu ama ukae katika kutubu. Sheria ya uhuru, uhuru, alafu ndani yake kuna neema. Kwa hiyo lazima uelewe. Biblia inasema chanzo cha uasi kiko hapa. Kanisa lilianzia hapa. Biblia inasema hivi katika Timotheo wa kwanza 3 na ule mstari wa kwanza mpaka mstari wa 10, maandiko matakatifu yanasema hivi: ni neno la kuaminiwa, mtu akitaka kazi ya askofu atamani kazi njema. Basi imempasa askofu awe mtu asiyeaminika. Hebu sikiliza, ni neno la kuaminiwa. Mtu akitaka kazi ya uaskofu kuna sheria zimewekwa. Sasa hapa tunaanza kuonyeshwa sasa namna kanisa linavyopaswa kuongozwa. Msingi wa kanisa linajengwaje, linasimamiwaje ili lionekane linapendeza Mungu. Sasa Mungu anaanza kuweka kuanzia sheria kwa mtu ambaye atakayesimama kwenye madhabahu katika kanisa jipya hili, kizazi kipya hiki, kanisa jipya ambalo tulilonalo la kizazi kipya, agano jipya. Mungu anakuja sasa kuweka mwongozo baada ya kufa msalabani kupitia kinywa cha mitume. Sasa Mungu anakuja kuzungumza na mitume, na mitume wanaandika, kwa sababu kila walichokinena mitume kiliongozwa na Roho Mtakatifu. Hawakuyaandika haya wala kuyatamka kwa akili zao walivyotaka. Hawakunena kwa sababu kwa akili zao walitamka, waliongozwa na Roho wa Mungu, na ndio maana yakaandikwa maandiko matakatifu. Biblia ni kitabu kitakatifu, na kila kilichoandikwa mle kinafaa kuwaonya wanadamu na kuwaongoza. Ni msingi wetu. Hawa ndio mitume wanatoa mwongozo. Sasa hapa asangalia huu mwongozo katika Timotheo wa kwanza 3 na ule mstari wa 10, maandiko matakatifu anasema hivi. Sheria sasa ya mtu kiongozi wa kanisa anasemaje? Ni neno la kuaminiwa, mtu akitaka kazi ya askofu atamani kazi njema. Umenielewa vizuri? Atamani, mtu akitaka kazi ya askofu anatamani kazi njema. Askofu ni nini? Askofu ni mchungaji. Mtu akitaka, kwa lugha nyingine, mtu akitaka kuwa mchungaji Huyo anatamani jambo jema. Huyo anatamani kazi nzuri ya Mungu. Akitaka kuwa mchungaji, huyo anatamani kazi nzuri, lakini hawezi kuwa askofu sasa bila kufuata haya masharti. Na hayo masharti sasa ndiyo haya hapa unayenitazama. Sheria zikawekwa. Sheria gani? Basi imempasa askofu, sheria namba 1 hii hapa, awe mtu asiyelaumika. Umeelewa vizuri? Sharti la kwanza, sheria akaanza Mungu kuitoa. Ndio maana nimekuambia sheria sio zile amri tu 10 za Mungu. Isipokuwa zile amri 10 za Mungu ndio zimezaa humo, kwa sababu hapa zipo sheria za Mungu, yani zinazomwelekea Mungu, zinazomwelekea mwanadamu. Hapa sasa zinamhusu mwanadamu sasa. Zipo zimegawanyika humo ndani. Kwa hiyo hapa Mungu anakuja hapa sasa anazungumza na mwanadamu. Umeelewa vizuri? Anasema hivi, okay, sasa katika anazungumza hapa katika kanisa sasa. Awe mtu asiyelaumika, sheria ya kwanza. Ili uwe mchungaji lazima usiwe mtu wa kulaumika. Wewe umenibia mke wangu. Wewe ulinidhulumu. Wewe ni muongo, yule jamani muongo. Huyu jamani ni mfitinishi. Mtu asiyelaumika na vitu kadha wa kadha kwenye jamii yake. La kulaumika. Asiyelaumika, mume wa mke mmoja, mwenye kiasi na busara. Umeelewa vizuri? Sheria namba 2 anayopewa za mwongozo ili uwe mchungaji. Wewe unanitazama hapo na wewe mshirika, mchungaji wako amezitimiza hizi sheria? Ama huyo ni mpagani tu anayekuongoza, ni muhuni tu? Kwa maana kama huyu askofu au mchungaji wako ambaye anayekuongoza hapo hajazitimiza hizi sheria ninazokusomea hapa, huyo ni mpagani, ni kama muhuni, msera kama wazera wengine. Hafai kuitwa mchungaji, hafai kukuongoza wewe, unaongozwa na kipofu. Sasa sikiliza vizuri, mume wa mke mmoja mwenye kiasi na busara. Sheria namba 2, awe mume wa mke mmoja. Awe mume wa mke mmoja. Mtu akitaka kuwa askofu, sharti namba 2, lazima awe ni mume, sio mke. Ninarudia tena, mtu akitaka kuwa askofu lazima sharti awe mume, mume, sio mke wa mume. Awe mume wa mke mmoja, sio wawili au watatu au wanne, sio mmoja alafu michepuko. Biblia inasema awe mume wa mke huyu mmoja na awe na kiasi, awe mwenye kiasi na busara. Sheria namba 3, awe na kiasi na busara. Je, askofu wako, mchungaji wako ameoa, ana mke mmoja? Sharti namba 3, unaelewa? Ana mke mmoja, ana wake wangapi? Ana michepuko. Lazima ujue hizi sifa za huyu mchungaji. Kama hajazitimiza hizi, ujue huyu ni muuni, anakupeleka kuzimu tu. Kama hujatimiza hizi matakwa, usitake kuwa mchungaji. Hufai kuitwa mchungaji. Mchungaji yoyote ambaye hana mke hafai. Huyo ametumwa tu na shetani, anakuvuruga tu. Hawezi kuwa mchungaji. Hawezi kuwa mchungaji asiyekuwa na mke. Huyo sio mchungaji. Lazima aoe. Lazima aoe. Lazima awe na mke. Tena mke mmoja.
Lakini pia awe na kiasi na busara. Je, busara naye? Au ni mtu tu ovyo ovyo? Awe na busara. Masharti hayo anapewa. Tena awe mtu wa utaratibu. Utaratibu, muongozaji, utaratibu, kuweka mipangilio vizuri. Hizo ndio sheria. Tunapoziasi mauharibifu unakuja. Mkaribishaji ajuae kufundisha. Lazima mchungaji awe na sifa hizi. Mkaribishaji ajuae kufundisha. Mkaribishaji ajuae kufanya nini? Kufundisha. Lazima ajue kufundisha. Lazima ajue kufanya nini? Kukaribisha. Si mtu wa kuzoelea ulevi. Huyu si mtu wa kuzoelea ulevi. Sio mtu wa kunywa pombe. Sio mtu mlevi. Mchungaji wako hanywi pombe. Mchungaji wako hazoelei kunywa pombe. Mchungaji wako hajazoelea ulevi. Anazi sifa au amevunja sheria na amejiita mchungaji? Huyo ni mpagani kama wapagani wengine, ni muasi kama waasi wengine. Si mpiga watu. Unaziona sheria? Nitaziorodhesha siku moja. Si mpiga watu, bali awe mpole. Si mtu wa kujadiliana, wala asiwe mwenye kupenda fedha. Sio mtu wa kujadiliana. Kwamba sijui nini. Kujadili kwake anajadiliana na Mungu. Maamuzi yake yawe katika Biblia, yawe katika mwongozo na katiba ya neno, maana yeye ni sauti ya Mungu kupitia kuja kwa kanisa, muongozaji. Awe mpole, si mtu wa kujadiliana. Sasa mchungaji wako au ni mpole au mgomvi, mkali, mtukanaji? Si mtu wa kujadiliana, wala asiwe mwenye kupenda fedha. Unaona masharti haya ya mchungaji, kama huyaoni kwa mchungaji wako, achana naye. Angalia leo maaskofu na wachungaji wangapi wanasema mtolee Mungu sadaka. Mchungaji mmoja anasema Mungu alimtuma mwanaye akafa msalabani akatukomboa sisi. Kwa hiyo wiki ijayo Jumapili kila mmoja aje na pesa inayofanana na damu ya Yesu. Maana yake ni shilingi ngapi? Ni 10,000 10,000. Mtu mmoja akauliza miongoni mwa wale washirika, je, mimi nikawa nikusanya 2,000 elfu ngapi zikawa 10,000, siwezi kuruhusiwa kuja nazo? Anasema hapana, lazima mje na pesa inayofanana na damu ya Yesu ili Yesu awatendee miujiza. Swali nakuuliza, Yesu anataka pesa? Yesu ni tajiri, hana kiwango, hana jina la kuita utajiri wake. Maanake kuna tilionea, kuna bilionea. Yesu hana lilo jina kwa sababu fedha na dhahabu ni mali yake duniani. Utamuita nani sasa? Kwa sababu hao wanaojiita matilionea wa bilioni wamechukua vichache wakajiwekea, ndio wakaitwa tilionea au bilionea. Lakini Mungu utamuita nani? Hana jina la utajiri. Anataka hizo 10,000 za nini? Kwa hiyo ukiona huyu mchungaji usije ukaona kwamba huyu anafaa kukuongoza. Amevunja sheria, yuko kinyume na Mungu, hajafuata kanuni ya Biblia. Kwa lazima uelewe kwamba lazima tuende katika mwongozo wa Mungu. Anasema hivi, si mpiga watu, bali awe mpole, si mtu wa kujadiliana, Wala asiwe mwenye kupenda fedha. Sasa wanapenda fedha sana leo. Sadaka 50 50 kanisani. Yaani sadaka ya nini? Hii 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 sadaka. Mtu mpaka anafilisika, anatafuta hela. Mwenye kusimamia nyumba yake mwenye vema, anaitunza nyumba yake, anatunza mke wake. Mchungaji kipimo chake cha kwanza, mchungaji wa kweli anatunza mke wake, anatunza watoto wake. Anatakiwa awe ni mwanamume anayetunza mke wake. Mwanaume, mwanamke anatunza mume wake? Hawezi. Sasa hapa lazima ujiongeze, kuna uasi, na nimefundisha kwamba mchungaji ni mwanamume aweze kutunza nyumba yake, kusimamia nyumba yake vyema, ajuae nyumba yake vyema, kuisimamia nyumba yake vyema, ajuae kuitiisha watoto katika ustahivu. Yaani mtu asiyejua kusimamia nyumba yake mwenyewe atalitunzaje kanisa la Mungu? Yaani kama huyu mchungaji anayejiita mchungaji amevunja sheria na anasema nataka niwe mchungaji, lakini hana hivi vigezo, na ukiangalia nyumba yake na familia yake na mke wake na watoto wake wanalia tabu, mateso, ugomvi, hajui kuwatunza na kuwasimamia. Huyu sio mchungaji, hafai, hawezi kukusaidia wewe kiroho, kwa sababu kama ameshindwa kusaidia familia yake kiroho, hawezi kukusaidia wewe kiroho. Lazima uzione sifa hizi kwa mchungaji wako, na lazima uzifuate. Na wewe unayetaka kuwa mchungaji ujipime katika hili. Ukifanya ukaingia hapo ukawa mchungaji hapo, umeenda kinyume na utaratibu. Imempasa kushuhudiwa mema na watu walio nje. Yaani mchungaji yeyote anapaswa kushuhudiwa nje na watu mema, sio watu wa kanisani kwake tu labda ambao wanamsifia bule bule, lakini wale watu wa nje wanamsemaje? Umeshagaenda kwenye nyumba za majirani ambao ni majirani kwa mchungaji, ukaulizia habari za huyo mchungaji. Ukitaka kujua sifa za mlokole wa kweli au mchungaji wa kweli, pita nyumbani anakokaa, ulizia sifa zake zikoje kwenye mtaa wake. Hapo ndio utajua kwamba nimepigwa changa la macho au niendelee kukaa au niendelee niondoke. Kwa hizi ni sifa, mwongozo wa neno la Mungu tumepewa. Asianguke katika lawama na mtego wa Ibilisi. Hivyo hivyo mashemasi na wewe wawe wastahimilivu, si wenye kauli mbili, si watu wa kutumia mvinyo sana, si watu wanaotamani fedha ya aibu, wakiishika siri ya imani katika dhamiri safi. Hawa pia na wajaribiwe kwanza, baadaye waitende kazi ya shemasi, wakiisha kuonekana kuwa hawana hatia. Wajaribiwe kwanza, na kuna kitu kinaitwa mashemasi ndani ya kanisa. Kwa hiyo jamani, Mungu ametupa mwongozo. Lazima tujue kufuata mwongozo wa Biblia. Mwongozo haukuishia msalabani. Amri 10 za Mungu hazikuishia msalabani. Hebu tuende katika amri 10 zile za Mungu katika Kutoka 20, Kutoka 20, Kutoka 20 mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi: Mwenyezi Mungu alizungumza maneno haya yote akasema, mimi ndimi Mwenyezi Mungu wako. Ni Mungu amezungumza, sio Musa.
Hapa anazungumza Mwenyezi Mungu toka enzi, muongozo akauzungumza, ndio amri 10 za Mungu. Amri 10. Mwenyezi Mungu alizungumza maneno haya yote akasema, mimi ndimi Mwenyezi Mungu wako niliyekutoa nchini Misri, ambako ulikuwa mtumwa, usiwe na miungu mingine ila mimi. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Wewe umetolewa wapi? Kabla hujampa Yesu kuwa maisha yako, kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ulikuwa wapi? Ulikuwa ni mpagani? Ulikuwa wapi? Ulikuwa Misri. Kwa hiyo Mungu anazungumza, na alizungumza kwa niaba ya kuanzia kwa wana wa Israeli. Sasa anazungumza na wana wa Israeli wa leo. Umetolewa Misri. Misri ni wapi? Ni nchi yenye utumwa. Sasa usiwe na miungu mingine, amri ya kwanza, ila mimi. Anasema sikiliza wewe mwanangu, umeamua kunipokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mimi Mungu kwa njia ya Yesu Kristo nimekutoa Misri kupitia Yesu Kristo. Umekuja kwangu kunipokea uishi katika maisha matakatifu niliyoyakusudia toka miaka na miaka, Adamu na kizazi chake. Sasa kwa sababu nimekurejesha tena, usiwe na miungu mingine, usiabudu sanamu, miungu. Leo hii hapa kuna watu wangapi wanaabudu sanamu? Usiwe na miungu mingine. Wewe una miungu mingapi? Leo huko unaenda kanisani, kesho kwa mganga wa kienyeji, ukizidiwa unaenda huko kutafuta. Mtu akiugua sana unasema angalieni na sehemu nyingine. Nilikuwa naambiwa na mama yangu na ndugu yangu akaniambia, bwana mama, unajua amerogwa, tuangalie na sehemu nyingine. Wapi sasa? Maana yake ni kwa waganga wa kienyeji. Mstari wa 4, usijifanyie sanamu ya miungu wa uongo au kinyago chochote kilicho mbinguni, katika nchi au majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Mwenyezi Mungu, Mungu wako, ni Mungu mwenye wivu, na wabatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha hao wanichukiao. Kwa hiyo usichonge kinyago chochote ukaanza kukiabudu, ukakipigia magoti, usijikisujudie katika imani yako. Ndugu zangu walioko katika kanisa la Roman Catholic, uasi wa Mungu wamevunja sheria, umeanzia hapa au ni mwongozo wao? Wakaipokonya hii amri, wakaitoa hii sheria ya sanamu, wakaweka na wakatengeneza Biblia zao. Mpango wa shetani ukisoma katika Biblia, naye italazimu kubadili majira na sheria. Sheria ni nini? Sheria ndiyo hizi zimeweza kubadilishwa. Biblia ilitabiriwa katika Danieli, itaazimu naye ataazimu kubadili majira na nini na sheria. Sheria ni nini? Sheria ni hizi amri za Mungu zimewekwa. Na pambano la hapa ulimwenguni ni kutunza matakwa na sheria za Mungu, muongozo mtakatifu wa Mungu. Hawa watu ukienda ukisoma katika Biblia ya Roman Catholic watengeneza Biblia zao na wakatoa hizi mafungu haya wakabadilisha hapo, wakapokonya moja ya sheria hapo ambayo inayowakataza habari ya kuabudu sanamu, wakaweka tu kitu kingine hapa, zikawa ziko 9 kwao. Kwa sababu hapa ndipo penye kiini cha Mkristo katika utakatifu na kipimo chake kiko hapa. Mungu, mwongozo wa Mungu aliyoweka duniani, mwanadamu ataishi, ibada itafanyika, kila kitu itafanyika. Sikiliza vizuri hapa. Mwenye wivu na wabatiza katika mstari wa 6, lakini na tafadhali, lakini na wafadhili maelfu ya wale wanipendao Na kuzishika amri zangu. Na kuzishika amri zangu. Anasema usijifanyie sanamu ya kuchonga. Lakini leo tunaona makanisa mengine, Roman Catholic, kuna sanamu ya Bikira Maria ndio imewekwa hapo, ndio anayeabudiwa Bikira Maria, wanamuomba Bikira Maria. Roman Catholic ni miongoni mwa kanisa ambalo limevunja sheria za Mungu, kwa sababu Biblia inasema usichonge kiumbe chochote ukaenda kukisujudia ama ukipigia magoti. Roman Catholic leo ndio nambari moja na waumini wake kuabudu sanamu. Huu ukweli uko hapo hapo. Lakini Mungu anakataa kuvunja sheria, kuabudu miungu mingine, kuchonga vinyago na kuvipigia magoti. Leo tunapigia magoti kina nani? Bikira Maria, Roman Catholic. Tunachonga sanamu ya Yesu, wanasema ni kiwakilishi cha Yesu, wakati Yesu imani iko ndani ya Roho. Neno linasema imani huja kwa kusikia, na kwa kusikia neno la Mungu, si katika sanamu. Lakini leo huyu alasi Roman Catholic anaenda kufundishwa mafundisho ya kishetani, kwenda kuisujudia sanamu ya Yesu. Tena ukikaribia siku za Pasaka au Christmas, utashangaa sanamu zimenyanyuliwa, watu wanaabudu masanamu wakisema hiki ni kiwakilishi. Lakini Mungu anasema hapa, anasema katika kitabu, anasema hivi, usifanye sanamu ya miungu wa uongo. Usifanye sanamu ya miungu wa uongo au kinyago cha chochote kilicho mbinguni, katika nchi au majini chini ya dunia. Yaani usichukue mfananisho wa sanamu ya Yesu aliyeko mbinguni au Bikira Maria au nani sijui wote, ukaanza kukichonga ili kiwe kama mfano ukakisujudia. Neno la Mungu linagoma, linakataa, ni uasi wa sheria, utahukumiwa. Lakini wanasema sheria hazipo. Ndio chanzo kilianzia hapa. Huo sheria zimeondolewa, hazipo mwongozo. Wanafanya hivyo ili kutimiliza matakwa ya shetani na kuondoka na maelfu waliokubali. Na huyu mwanamke na kanisa hili limeteka watu maelfu kwa kutokujua, kupotoshwa. Lakini neno la Mungu liko wazi, soma mwenyewe Biblia yako. Anasema usifanye sanamu ya miungu wa uongo au kinyago chochote kilicho mbinguni, katika nchi au majini chini ya dunia. Usijisujudie wala kutumikia, kwa kuwa mimi Mwenyezi Mungu, Mungu wako ni Mungu mwenye wivu. Mungu anachukia, Mungu anaona wivu tunaposujudia sanamu, tunapoenda kusujudia sanamu, tunavyoenda kubusu sanamu ya Bikira Maria, tunapoenda kumuomba Bikira Maria, ni sanamu, ameshakufa huyu mtu. Usijisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Mwenyezi Mungu, Mungu wako ni Mungu mwenye wivu. Kumbe Mungu ana wivu kama sisi. Na wapitiliza wana na maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha hao wanichukiao. Lakini na wafadhili, anasema lakini na wafadhili, nina warehemu, kwa lugha nyingine, maelfu ya wale wanipendao. Nina warehemu maelfu ya wale wanipendao. Akina nani? Na wazishika, wanaozishika amri zangu, sheria zangu, kwa lugha nyingine, amri zangu. Kama uabudu sanamu, Mungu anakufadhili, Mungu anakurehemu, Mungu anakupa baraka, Mungu anakupa uzima, Mungu anakupa afya. Ukishika sheria ya Mungu kwa kutokuabudu sanamu, utakuwa sawa sawa. Mstari wa 7, usitaje bure jina langu, mimi Mwenyezi Mungu, Mungu wako. Maana mimi ni Mwenyezi Mungu, sitaacha kumwadhibu Anayetumia jina langu vibaya. Hii lugha ya Kiswahili imekuja vizuri sana na watafsiri ni Biblia Katoliki King James. Na ukienda kwenye Biblia ya Roman Catholic vizuri inazungumza. Unajua siku hizi ndio wameamua kufunguka wazi kabisa kwamba hao ndio walikuwa na tafsiri kutoka Kilatini, lugha ya kwanza ya Biblia, Kiyunani huko. Sasa zinaletwa kwenye uhalisia Kiswahili mpaka cha kisasa, ndio unakuja kugundua vitu vingi sana. Hapa inazungumza vitu vingi sana. Hebu angalia vizuri. Anasema hivi, usitaje bure jina langu mimi Mwenyezi Mungu, Mungu wako, maana mimi Mwenyezi Mungu sitaacha kumwadhibu anayetumia jina langu vibaya. Usisahau kuiweka anayetumia jina langu vibaya. Sasa unatumia jina vibaya. Yaani kila mara tu uko nje wewe mwanamke kweli, hebu niambie ukweli, uko nje? Niko nje mume wangu. Hebu sema basi uko nje. Haki ya Mungu kabisa, haki ya Mungu niko nje. Hivi ulienda kule nyumbani kweli? Ulienda nyumbani ulinidanganya wewe, uliniambia ulienda nyumbani kweli? Nasema haki ya Mungu kabisa, haki ya Mungu na kuapia. Ulilala kweli wewe ukaamka, uliamka saa 6 wewe kweli? Au ulilala ukaamka saa 12 wewe? Mimi niambie, ulilala saa 12, uliamka saa 6? Haki ya Mungu kabisa, haki ya Mungu niliamka saa 6, haki ya Mungu. Umekula kweli wewe? Umekula wewe? Ah, mimi nimekula. Ah, sema ukweli bwana, umekula? Haki ya Mungu kabisa nimekula. Haki ya Mungu nimekula. Haki ya Mungu. Yaani unataja jina la Mungu unaitumia isivyo. Maana unapomtaja Mungu umetaja system nyingine, mfalme. Kwa mfano kama hapo ukipita tu wewe mwenyewe ukashangaa jina lako linaitwa, kwa mfano unaitwa Jessica, ukapita tu ukuzania mtu anayekufahamu na nini, ukasikia tu Jessica, maana yake utashtuka hivyo. Ndivyo Mungu anavyokuwa muda wote. Mungu, Mungu, sisi Mungu, Mungu. Maana Mungu kule unamsumbua, maana sikia sauti inamuita, maana sikia sauti inamuita kwenye vitu visivyokuwa vya msingi. Kama unaweza kumheshimu rais wako, mbunge, vipi wewe ambaye unamzungumzia Mungu usilitaje jina la Bwana Mungu wako vibaya? Katika mstari wa 8, usisahau kuiweka takatifu siku ya Sabato, siku ya sita fanya kazi, tenda mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mwenyezi Mungu Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote wewe, wala mwanao, wala binti yako, wala mtumwa wako, wala mtumishi wako, wala wa kike, wala mnyama wako mfugwa wa mageni, wala mgeni aliye nyumbani mwako. Maana kwa siku sita mimi Mwenyezi Mungu niliziumba mbingu na dunia, bahari na vyote vilivyomo, kisha nikapumzika siku ya saba. Kwa hiyo mimi Mwenyezi Mungu niliibariki siku ya Sabato, nikaitakasa siku ya Sabato. Hivyo mimi Mwenyezi Mungu niliibariki siku ya Sabato, nikaitakasa. Nilipumzika siku ya Sabato. Kumbe Mungu alipumzika siku ya Sabato. Ndio maana nimekupa somo na nimekwambia nitakuja kukufundisha hili somo hili, siku ya kuabudu ni ipi, ambalo limekuwa ni somo gumu kwenye maisha ya watu. Ndio maana siku zile nikakuletea somo kwamba mtu asiyetunza Sabato ni muasi, jehanamu inamuhusu. Kwa sababu Mungu anasema niliibariki siku ya Sabato. Anasema ukisoma katika mstari wa 8, usisahau kuiweka takatifu siku ya Sabato. Maanake yeye Mungu ameibarikia siku ya Sabato na alipumzika. Ndio maana katika somo lililokuja nilikuambia sitafundisha siku ya kuabudu ni ipi, ya Sabato ni Sabato ni ipi, lakini nilikufundisha nikakwambia wewe ambaye unazungumza Sabato yako ni Jumapili, unazungumza Sabato yako ni Jumanne, unazungumza Sabato yako ni Jumatano, unazungumza Sabato yako ni Alhamisi, unazungumza Sabato yako ni Jumamosi, unazungumza Sabato yako ni Juma ngapi?
Wewe je, unafata kuiweka takatifu siku ya Sabato ipasavyo kupitia maelekezo haya ya ibada? Nilikufundisha hivyo kwa sababu Mungu aliziumba mbingu na nchi kwa siku sita, akapumzika siku ya Sabato, akaibariki. Anasema nikaibariki siku ya Sabato nikaitakasa. Soma vizuri, ndio Kiswahili kimekuja, wamefafanua vizuri wa Romani hapo. Nikaitakasa siku ya Sabato, nikaitakasa. Siku ya Sabato imetakaswa, si kama siku nyingine. Siku ya Sabato imetakaswa, sio kama siku nyingine. Hiki Kiswahili kilikuwa hakipo, walikuwa wameficha. Siku hizi wameleta kabisa. Ndio maana kulikuwa na ugomvi hapa. Sasa ndio maana lazima uelewe siku ya Sabato imetakaswa. Lazima nilikufundisha siku zile nikakwambia, lazima ujue kwamba tunafanya kazi siku sita, lakini lazima tuwe na siku ya Sabato. Utawaona ndugu zetu hapa wanasema sheria zimegongwa, imelewa msalabani. Hiyo Sabato yako wewe ulionayo, kama wewe umejipangia hiyo, unasema hivi, kwa sababu mwanadamu anaweza akaamua kufanya chochote. Ndio maana nikakwambia hapa, hiyo Sabato yako wewe unaitunza ipasavyo, unaitunza, umeiweka wakfu kama Mungu alivyostarehe akaitakasa siku ya Sabato, kwa sababu siku ya Sabato ndio Mungu anakutana na watu, ndio siku ya ibada imetakaswa. Siku ya Sabato ni siku ya kukutana na Mungu, maana ndio siku ambapo ameitakasa hiyo siku katika siku zote, akaitakasa siku mojawapo. Wewe hiyo siku unaenda wapi? Kununua mayai sokoni. Siku ya Sabato yako wewe unaenda wapi? Unaenda kufungua duka. Nilikufundisha lile somo lililopita kwamba angalia somo langu lililoko pale kwamba asiyeitunza Sabato jehanamu inamuhusu. Haya, siku yako ya Sabato unaitunzaje? Unaitunzaje siku ya Sabato yako wewe? Aya, wewe uliyesema Sabato yako ni Jumapili, Sabato yako ni Jumatatu, Sabato yako ni Ijumaa, Sabato yako ni Jumamosi, unaitunza ipasavyo? Hata kama wewe hutaki kufuata hii siku yako hii ya Sabato hii hapa, hii ya Sabato hii, hiyo uliyojiwekea wewe unaitunzaje? Au unaenda huko, unaenda kusali misa ya asubuhi, wakati Mungu anasema hii ni siku pekee special, nilistarehe nikapumzika mimi. Siku ya Sabato haijazungumzwa siku hii ya Sabato. Kwa Mungu na yeye ni msabato kwa lugha nyingine, maana aliitakasa siku ya Sabato, akastarehe siku ya Sabato. Mungu ni msabato. Hasa Sabato yako ni ipi? Nilikufundisha. Umesema Sabato yangu ni Jumapili, unaitunza ipasavyo? Angalia system ya shetani ilivyotengeneza. Biblia inaongoza inasema hivi, itunzwe kuanzia saa 12 mpaka saa 12. Sabato ndio inaisha. Aya hiyo Jumapili unaenda kwenye misa ya asubuhi, alafu unarudi kuendelea na shughuli zingine, kuendelea na mapambano mengine ya ulimwengu. Ndio unafuata sheria Biblia inavyozungumza, mwongozo wa mwanadamu unapopaswa kuishi. Endelea kufanya hivyo hivyo. Mstari wa 12, waheshimu baba yako na mama yako ili uishi maisha marefu katika nchi ninayokupa mimi Mwenyezi Mungu. Mimi Mwenyezi Mungu. Usiue. Haya, waheshimu baba yako na mama yako. Hiyo ni mwongozo. Tungejua wapi kwamba usipomheshimu baba yako na mama yako utapewa siku nyingi?
Heshimu baba yako na mama yako. Ungejuaje hii ni sheria kama sheria zimeondolewa, zimegongolewa msalabani? Hayo ni mafundisho ya kipagani. Ukiona mchungaji anakuambia hilo neno, sijui imeandikwa, muulize imeandikwa wapi zimegongomelewa msalabani? Wapi? Zilizoisha zilikuwa za Musa. Ufahamu wako tu ni mdogo wa kujua Biblia na umeingiwa na pepo na roho ya uasi. Unapotosha kanisa kupitia vyuo vya Biblia vikaharibu. Siku ya Sabato huitunzi vizuri. Jumapili hiyo ndio, Jumatatu yako hiyo ndio siku yako ya Sabato, Ijumaa yako hiyo, Jumamosi yako hiyo, Juma ngapi yako ndio. Lakini unachanganya, unasema tu tunaongoza Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anafuata kanuni na sheria za Mungu. 13, usiue. Ndio maana katika nchi hii ya Tanzania wameiga kupitia hii sheria za Mungu, katiba. Hii ni katiba ya Mungu. Nchi zote zimeiga, mataifa yote yameiga katiba za hivi. Ukiua popote pale unauawa. Sheria zingine hata ukiua mnyama unakamatwa. Ukipiga hata paka unakamatwa. Kuna haki mpaka za wanyama. Hii haipo tu kwa ajili ya mwanadamu, ila kwa binadamu sisi tunajihesabia sisi wenyewe. Ila kikawaida hata Mungu anaona kabisa ukimuua mnyama unafanyaje? Unakosea. Maana naye ana uhai na ana haki ya kuishi. Usiue ni sheria ya Mungu, muongozo wa Mungu. Ukiua unakosea. Kuua ni haki ya Mungu, ni nafasi ya Mungu. Huna uwezo wa kumuua mwanadamu mwenzio au mnyama yote. Usizini, ungejuaje kuzini sisi? Kama hizi zingegomelewa msalabani, kwa nini zichukuliwe chache elfu zingine zizigongomelewe? Acha kudanganya watu. Kwa hiyo kama zimegongolewa msalabani na hizi za kuuzini na kuua, kusiibe, ziliachwa zikagomelewa zingine, na imeandikwa wapi zingine zikagongomelewa zingine zikaachwa? Ni ujinga wa wachungaji. Na wewe unayefundishwa na unaelewa unang'ang'ana hivyo, muulize wewe vipi, ungejuaje? Unatetea nini? Usiue ni mwongozo wa Mungu. Usizini, ungejuaje kuzini ni dhambi? Kwa hiyo hii sheria, mwongozo unatuonyesha wapi tumechafuka. Nilishakwambia sheria ni kama kioo kinachotuonyesha uchafu. Tusingeweza kuona uchafu kwenye uso wetu pasipo kioo. Kazi ya kioo ni kutuonyesha kwamba sisi tumechafuka. Kwa amri za Mungu ni kama kioo ambazo sisi zinatumlikia kwenye uso. Tunajiona matongotongo. Ukiamka asubuhi lazima utazame kioo. Rafiki yako awe kioo. Nyumba yoyote lazima iwe na kioo. Kuna kioo kingine cha kidogo cha kwenye mikoba. Madada wengi wana vioo. Ana yule dada mrembo lazima anapotembea na kioo chake, ili aangalie aone kwamba hivi amechafuka, ana matongotongo wapi, wanja wake hujakaa sawa sawa. Unakuta na yuko kwenye gari, kwenye dada, anaona kioo. Kwa hiyo ndivyo ilivyo amri za Mungu, sheria za Mungu, mwongozo wa Mungu ni kioo cha mwanadamu chini ya jua, na akiacha kioo hiki lazima watu watamcheka. Uso wako utakuwa na matongotongo na asiyaone, itakuwa aibu mbele za watu. Kwa hiyo amri za Mungu hazijaisha, zipo kwa ajili ya kutuonyesha wapi tumechafuka. Sasa watu fulani hao wanaozungumza wewe kama kuzini zini sana tu, kama ukulevi, kunywa pombe, kunywa pombe sana. Sisi tuko huru, tushakombolewa. Kwa nini ubanwe banwe? Sisi tuko huru, kunywa pombe sana. Sasa wamewaona wanaofundisha sisi tuko huru, wameenda mbali zaidi. Sasa hao wanaanza kuwashangaa, hili kanisa limepotoka. Hata ninyi mnaosema sheria zimegongolewa, zimeisha, zimepoteshwa, sisi tuko huru, na nyinyi ni sawa sawa na hawa tu wanaosema kuongozwa na Biblia hatutaki sasa. Maana ndio ilianzia kwenye system hii ambayo nyinyi mko kwenye afadhali, mnaosema sheria za Mungu hazipo. Mnazitoa toa, hiki unakitoa unakibandua, hiki kinakuumiza kwa sababu kwenye mambo yako unakitoa ili usurvive. Injili iko pale pale.
Usizini. Ungejuaje? Na ndio maana hapa sasa unakuta mtu anasema, kwani imeandikwa wapi kuvaa nguo fupi ni dhambi? Yaani anataka mpaka aone imeandikwa wapi. Usipomwonyesha manake hauwezi ukamhubiri huyo mtu. Biblia ni mwongozo. Biblia ni sheria. Biblia imejaa sheria. Biblia ni mwongozo wa maisha ya mwanadamu ya kila kitu duniani. Waislamu nao wana mwongozo wao, Qur'an. Muislamu na Qur'an. Ukitaka kufaulu kwenye Uislamu, ijue Qur'an vizuri na utakuwa vizuri. Yeah. Usiibe. Aya, kama wewe ndugu yako unajisikiaje unavyoibwa? Vipi kama kusinge kuwepo na sheria ya kuiba? Usiibe. Mimi hapa si ningeamua tu mimi na utumishi wangu hapa, siku hii kuiba sio dhambi bwana. Nina nguvu, nimejifunza ngumi, nimefanya hivi. Kuna watu wamejifunza kupigana. Kwa nini wasingetuibia mali zetu? Lakini kwa nini wanaogopa? Kwa sababu kuanzia kwenye nchi zao hata mbinguni wanahesabiwa makosa. Usimshuhudie jirani yako uongo. Mstari wa 16. Hizo ni sheria, hizo ni amri, ni mwongozo. Usiwe mtu wa kushuhudia uongo. Unashuhudia uongo. Usimshuhudie mtu uongo. Usitamani nyumba ya jirani yako, wala mke wake, wala mtumwa wake, wala wa kike wa kiume au wa kike, wala ng'ombe wake, wala punda wake, wala chochote kilicho mali ya jirani yako. Tamaa, usitamani. Haya tamaa leo tulionayo ndio iliyosababisha tukaingia kwenye dhambi hii. Na hiyo ni kukataa. Hii ndio dhambi pekee iliyomfanya Hawa akatuingiza kwenye nini? Kwenye anguko. Akatuingiza kwenye kifo. Kwa hiyo turejee kwenye maandiko matakatifu. Kanisa la Mungu. Sheria za Mungu tumeziasi. Wachungaji tumeziasi. Tumebuni makanisa na katiba zetu haziko na misingi ya Biblia. Tumetengeneza makanisa ambayo hayaongozwi na sheria za Mungu. Ngoja nikuonyeshe katika andiko moja la mwisho ambalo nafikiri litakusaidia. Biblia inasema hivi katika Mathayo 15 na ule mstari, Mathayo 15 na ule mstari wa 9. Biblia inasema hivi, nao waniabudu bure wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Nao waniabudu bure wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya nani? Ya wanadamu. Kwa hiyo kama unakataa sheria ya Mungu, unakataa mwongozo wa Mungu, unasema hizi sheria sisi hatuongozwi nazo, sisi tuko huru, unataka ufanye kila kitu, unataka uwe, ndio matokeo leo watu wanaenda na suruali kanisani, wanasema sisi hatuongozwi na sheria, hatuongozwi na Biblia. Mtu mmoja nimeona jana amepost anasema, unajua bwana, kuwa mtakatifu sana napo kuna kela. Kuwa mtakatifu kuna kela au ndo kuna furahisha, kunaleta baraka na utukufu wa Mungu? Sema hekima ikikosekana ndio tatizo. Sababu unapokuwa mtakatifu, hekima na roho wa utulivu atakuwa ndani yako. Ukiwa mtakatifu sana, maana kila kitu kitakuwemo ndani yako. Utajua uongee nini, utajua uzungumze muda gani, utajibu jibu nini. Ukiona mtu anabwabwaja anaongea vitu propaganda na anasema ni mtakatifu, huyu ana utakatifu, isipokuwa na msisimko, amekosa hekima, ndani yake kuna roho tu ya msisimko.
Miemko. Sababu utakatifu sana ukizidi, maana yake wewe unakuwa ni mtu wa tofauti sana. Hekima itajaa. Busara si ndio kama hiyo? Kiwa kama askofu, kiwa kama mtumishi wa Mungu. Lazima tufate mwongozo, tusiache misingi ya neno la Mungu. Msingi wa neno la Mungu umejengwa katika amri 10 za Mungu. Yaani Biblia imejengwa katika msingi, kiini cha amri 10 za Mungu. Ndipo pale palipo na kiini. Ndio zinazaa zingine sasa huku huku maelezo. Yaani zile zote zingine ni fafanuzi, lakini kiini kiko pale. Sababu tutahukumiwa kwa sheria ya uhuru. Angalia sheria ya uhuru. Okay. Katika kitabu cha Wagalatia 5 mstari wa 13 mpaka 26. Galatia 5 mstari wa 13. Anasema, maana ninyi ndugu zangu, ndugu, mliitwa mpate uhuru. Msikilizeni ninyi. Maana ninyi ndugu zangu mliitwa mpate uhuru, lakini uhuru wenu usiwe sababu ya kufuata mwili, bali tumikianeni kwa upendo. Maana torati yote imetimilika katika neno moja, nalo ni hili, upendo jirani yako kama nafsi yako. Lakini mkiumana na kulana, angalieni msije mkaangamizana. Basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili, kwa sababu mwili hutamani kushindana na Roho, na Roho hushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepigana hata hamwezi kufanya mnayotaka. Lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, baada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, usuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Hakika hayo nawaambia mapema, kama mnavyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo na jinsi hivyo hamtaulisi ufalme wa Mungu. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu na mambo kama hayo hakuna sheria. Na hao walio wa Kristo Yesu wamesulubishwa mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Tukiishi kwa Roho na tukiendelea katika Roho, tusijisifu bure, tukichokozana na uhusu. Yaani sasa hapa anasema, maana ninyi ndugu mliitwa mpate kuwa huru, lakini uhuru wenu usiwe sababu. Uhuru usiwe sababu ya kuvunja sheria. Usiwe sababu. Maana tumepewa hizi sheria, sio kwamba sheria hizi ukishika hizi sheria maana yake ni kwamba hivi zitakufikisha mbinguni. Hapana. Mimi nimekuambia sheria zipo zinakuwa kama kioo. Ukishika sheria tu halafu Roho wa Mungu hayuko ndani yako, huwezi. Maana yake ndio anafafanua hapa uhuru. Uhuru ambao Yesu amekuja kutukomboa, kutufanya kuwa huru. Sasa hatuko chini ya sheria, ndio hatuko sheria, lakini ule uhuru usitufanye kuvunja katiba, muongozo wa kuishi kwa Mungu. Tumepewa sheria ya uhuru, mwongozo wa uhuru, katiba ya uhuru, na tutahukumiwa nayo kama neno tulioanza nalo kule. Hatuko chini ya sheria, ndio hatuko chini ya sheria, tuko chini ya neema.
Juu ya neema. Tuko neema, tumebebwa na neema, lakini neema ile ndiyo hatuongozwi na sheria, ndiyo hatuongozwi na sheria, ndiyo tunaongozwa katika Roho. Roho ndiye anayetuongoza kwenda kuzitii sheria. Roho yupo ili kutuwezesha kuzitii sheria, ili tuone uzima wa milele, ili tumpendeze Mungu. Roho yuko ndani yetu ili kutuongoza, kutupa nguvu na uwezo, kwa sababu hatuwezi kuzitii sheria pasipo Roho wa Mungu. Yule Roho yuko ndani yetu, tukiongozwa naye, tukaishi katika yeye, tutaongozwa, ndipo tutaenda kuzitii sheria. Manake tunampendeza Mungu kwa njia ya Roho Mtakatifu kupitia zile sheria. Muongozo tutaona, usafi wa kiroho tutauona, kila kitu tutakitenda sawa sawa, tutakuwa na uwezo wa kuziishi. Hatutaona mambo magumu, hatutaona mwongozo. Sheria za Mungu sio nzito. Nira yangu sio nzito, ni nyepesi. Manake kama hatutaongozwa na Roho tukazitii tu sheria, hatutaweza. Manake Roho wa Mungu atakuongoza katika sheria. Kwa hatuvunji sheria kwa sababu tuna Roho Mtakatifu. Yule Roho Mtakatifu anatuwezesha kuzitii na kuzitimiza zile sheria. Kwa hiyo ndugu yangu, uhuru usitufanye tukaenda kinyume na Mungu. Na hicho ndicho, na hili fungu nimelisoma kwa makusudi ili watu waelewe. Hapa ndipo wamedanganyika. Oh, si tuko chini ya, hatuongozwi na sheria, tunaongozwa na Roho. Hatuko chini ya sheria. Ndiyo, hatuko chini ya sheria. Lakini ule uhuru, anasema hivi, uhuru, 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 uhuru. Anasema nyinyi ndugu mliitwa muwe watu huru, lakini uhuru huo usiwe kisingizio cha kutawaliwa na tamaa. Manake cha kutenda dhambi, cha kuvunja sheria. Tamaa ni nini? Tamaa ni kuvunja sheria. Manake kwa lugha nyingine ukisoma vizuri, nyinyi ndugu zangu mliitwa muwe watu huru, lakini uhuru huo usiwe kisingizio cha kutawaliwa na tamaa. Sasa tamaa iko wapi? Si iko kwenye sheria ya Mungu. Unajua watu wanasomaga hapa wafikiri. Maana anasema kwa lugha nyingine hapa angesema, lakini huo uhuru isiwe sehemu ya kuvunja sheria ya Mungu ya kutamani. Si kama kuna mtu ananielewa. Hiyo sheria ya Mungu, huo uhuru ambao mmepewa, isiwe sehemu ya kuvunja sheria za Mungu ambazo ziko wapi? Ya amri 10 za Mungu, kwamba usiue, usitamani. Maana sasa hapa anasema, ukiendelea hapa lugha anayoitumia hapa ya Biblia inasema uhuru huu usiwe kisingizio cha kutawaliwa na tamaa. Anani? Adamu alivunja amri ya Mungu ya tamaa, akatamani ule mti akaula. Wafaa kwa kuliwa, wapendeza macho, akaula. Aliingiwa na tamaa, ndio dhambi iliyotuingiza hapa. Usiue. Usiwe kisingizio cha kutawaliwa na tamaa za kidunia. Unaona? Ila mnapaswa kutumikiana kwa upendo, maana sheria yote hutimizwa katika kushika amri hii moja. Umeelewa vizuri? Sheria hii. Manake hapo sasa ndipo uweze kujua katika yote hayo yamekusanyika katika hali ya upendo. Na ndio maana katika neno lake nasema mtu akinipenda atazishika amri zangu. Sasa mtu hapa anajidanganya, nikiwa tuna upendo tu, na upende tu, akupenda. Kwa sababu upendo anaozungumza ni wa kumpenda Mungu. Upendo, yaani ule upendo kumpenda Mungu ukiwa ndani yako, kumpenda Mungu inakuwezesha kuzishika amri. Ndio maana anasema mtu akinipenda atazishika amri zangu. Maana anazungumza ni upendo ule ni kumpenda Mungu. Kwa sababu kama Ukimpenda Mungu, watu wote utawapenda. Ukimpenda Mungu, watu wote utawapenda. Unaweza unampenda Mungu, unaweza usipompenda Mungu hata hao wengine utaona tu kitu cha kawaida, kwa sababu huyo umuoni. Kwa hiyo uhuru wako usikufanye ukavunja sheria, na anayekufundisha sheria zipo kwamba sheria ndio tuko uhuru, tumekombolewa kwa uhuru, hatuko chini ya sheria na nini. Huyo hizo fasiri zingine za uovu, sheria iko pale pale. Tumeanza na somo linalozungumza uasi wa sheria. Mungu akubariki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Asante sana. Kumbuka kuweza kuchangia huduma hii katika namba hizo zinazopita hapo katika jina la Yesu Kristo.